Wamama hoye! Haya, kina mama tusimama hapa, itakuwa si sawa mketi chini mgeni akifika zamani. Naomba kwa hisani, tutanyosha mili zetu, maana amekuja sababu yenu. Amekuja hajakuja? Ili kina mama waende mbele. Mtaenda hamtaenda? Leo ni leo, asemaye kesho. Wale wa kabila waende wasiende? Saa ile nitawauliza muweke mikono ili naibu wa rais aone nyinyi mko sawa. Wamama hoye! Tuendelee tusiendelee? Aimbe asiimbe? Haya mama. Sadi Kiwembe. Tutafutie wamama buibui kidogo wacha hapa.
Piga kelele.
Haya, karibisheni naibu wa rais kabisa, vigelegele na nduru. Weka mkono ya tutam namna hii, naibu wa rais. Wamama oye! Wapi mkono ya naibu wa rais?
Jamani, mnamjua Fisadi Kiwembe au mnamsikia tu? Jamani, mnamjua Fisadi Kiwembe au mnamsikia tu?
Wamama tufanye namna hii, mkono juu.
Naam, tunamjua huyo Fisadi Kiwembe, mchonganishaji watu, mgombani cha famili, fitini majirani, msambaratisha penzi, mmo miongoni mwetu, roho yake ina kutu. Naam, tunamjua huyo Fisadi Kiwembe, mchonganishaji watu, mgombani cha famili, fitini majirani, msambaratisha penzi, mmo miongoni mwetu, roho yake ina kutu. Tatizo lake hapendi maendeleo ya mtu.
Haya. Wamama hoye! Wapi kelele ya naibu wa rais wa jamhuri yetu ya Kenya? Bas, wacha tuimbe national anthem alafu maneno iendelee mbele.
Asante, asante sana wananchi wa hapa Lamu East, kwa mara nyingine shangwe ya Mheshimiwa Naibu wa Rais. Asanteni sana, asanteni sana. Kwa sasa wale wote ambao wameketi tunaomba tusimame kwa heshima kubwa, na wale wote ambao wako na kofia ambazo sio rasmi pia wazitoe kwa wimbo wa taifa, the national anthem. Tusimameni tafadhali. Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais, salia papo hapo. Kuna Zile vazi ambazo utavalishwa kutoka eneo hili na wazee ambao watajiunga nawe wakati huu. Hapo mbele, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuna wazee wa hapa ambao watakuvisha nguo za wazee wa hapa hapa. Asante. Alafu naita Captain Ruweida tena. Naita Captain Ruweida tena, hata si Faruk. Ruweida. Asante sana. Asante sana kwa mara nyingine. Wapi shangwe Mheshimiwa Naibu wa Rais jameni? Asanteni sana katika wakati huu, wananchi watukufu wa hapa. Kwa mara nyingine tumsikize mbunge wetu Mama Captain Ruweida.
Mama tosha. Ruweida. Tosha, tosha. Asante. Asante. Your Excellency Deputy President Mheshimiwa Kithure Kindiki, Your Excellency the Governor Issa Abdallah Timamy, Mheshimiwa Majority Leader Kimani Ichung'wah, wabunge wote mliohudhuria, all protocol observed. Salamu alaikum. Hamuyambo. Mimi nataka niseme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, mumejitokeza kwa wingi, wenyewe wameona kwamba sisi tuko tayari, sio? Sasa mimi leo nataka niwaambie jamani, ni nene nsinene? Ni nene nsinene? Haya, nataka kuambia hivi. Sisi wangatuona ni wakimya, lakini letu limoyo. Sisi tulisikia, sijui nyinyi jamani mtaniambia kama hamkusikia. Kuna yule mtu yule Fisadi Kiwembe alikuwa akizunguka kila pahali Kenya, yuwazunguka akitutaja sisi vibaya, akisema mtoto wa hapa akitaka kupata ID, kitambulisho, passport, lazima atukue miaka 2 ndio apate, lazima ende vetting, na mwajua vetting ilikuwa zaidi ya miaka 2. Mkweli si kweli? Sasa yule mtu alokasirika na rais wetu Dr. William Samoei Ruto kwa kutoa veti, mko tayari na yeye? Nataka kuona mikono tuseme asipite Lamu Mashariki Kasongo. Ewe so sisi ndio sema Fisadi Kiwembe. Nataka kusikia Fisadi Kiwembe asipite huku. Kama Kasongo yeye, sisi kwetu Kasongo ni yeye, sio? Sisi tunamuita nani? Fisadi Kiwembe aje huku. Hatutaki kumuona apate salamu zetu. Hatutaki aje hapa akanyage hapa Fisadi Kiwembe, sawa? Kwa sababu sisi pia ni Wakenya na sisi pia tunafaa kuwa sawa sawa na wale watu wengine kule. Makumbuka wakati tukifanya vetting watoto wetu wakichukua miaka 2. Sasa hivi vitambulisho vimetoka vingapi Lamu Mashariki? Tumepata vitambulisho hatukupata? Watoto wetu wakiteseka, wao wakiona raha, watoto wetu wateseke. Kama ambao Kenya ni ya watu wengine, sisi hatufai kuwa Wakenya. Kwani sisi tulikuja Kenya kwa bahati mbaya? Si tuko hapa ni kwetu. Kwa nini watubague? Kisha atakuja kutuambia nini hapa sisi? Sisi ni sisi na Dr. William Samoei Ruto. Nikisema harambee, mnasema nini? Harambee! Tuoneshe kwa vidole hivi kama tuko pamoja na rais wetu. Kisha nataka kuambia, si maneno ya kuficha ficha, nyi wenyewe mliona Alipokuja pale Mpeketoni, mimi nikaomba kwa muomba kwa rais, hata sijamuomba yeye. Kasema huku kwetu kweli tuna CDF, lakini mambo ni mengi ya kufanywa kwa sababu ni islands, kila pahali kuna mahitaji. Nikamuomba niletee na mimi basi. Si muliona vile alivyonisomea? Ati wewe si uko na CDF? Kwani kule Central kule sehemu zingine hakuna CDF? Mbona mabasi wanapata? Huyo mtu mtamsikiza kweli? Mtamsikiza kweli? Sisi kwa serikali hii ndio tumeona kwamba sisi na sisi ni Wakenya, ametupatia hopes. Ya kwanza, rais wetu alisema hata njia yoyote atatumia ili na sisi tupate barabara. Mtu ambaye amechelewa ni contractor. Contractor ndio yatafuta badge. Badge naambiwa sijui jana nimemuuliza, naambia badge iko Zanzibar, mwaijua ile Amu. Ile Amu Shipping, sio? Iko na kazi pahali na hapa paka apate zile mashini zilibebwa na badge, si mwajua? Sasa ni badge tu yaja. Contractor si alikuja akaja aka identify site. Kwa hivyo contractor anytime atajenga hii barabara inshallah. Sawa? Rais wetu ametupa hopes yeye na deputy president wetu. Zile stima Kiaiu na Ndau na Mkokoni ilikuwa hakuna. Amelaunch hakulaunch before December walisema itakuwa tayari. Kwa hivyo ametupatia nini? Ametupatia hope na sisi tumeona ni Wakenya. Na maendeleo mengi yanayofanyika, hata wengine watataja wenyewe yanayofanyika huko kwengine na huku kwetu sasa yafanyika. Si ndio? Sasa naambiwa ni haraka haraka, lakini nataka kuambia huyu deputy president mmemwona mara ngapi hapa? Si mmeona mara ngapi hapa? Si ni huyu huyu? So mko tayari kumkaribisha vizuri? Mko tayari kumkaribisha vizuri? Ha? Malize. Haya, sawa. Sasa nasema jamani, mimi ni kwa sababu ya muda, mimi ni wenu, takuwa siku zote nawakaribisha nyote kwa mikono mikunjufu. Watu wangu wako tayari na nyinyi karibuni, kila laheri. Asante, Mungu awabariki.
Huyo mama anatosha atoshi? Wapi vikelekele ya naibu wa rais hapa? Sasa Mheshimiwa Rais, tutapatia leader of majority ndiye aite gavana akuite, alafu kuna mama ya kaunti, kuna Kamket na viongozi wengine wataongea baada ya wewe. Mimi nauliza nyinyi watu ya Lamu East, nyinyi mnapenda ukabila ama ukabila ishindwe? Ishindwe sio? Hebu wekea naibu wa rais mkono yake ya kwamba ukabila imeshindwa hapa. Tumkaribishe Mheshimiwa Ichung'wah. Hebu vigelegele ya Mheshimiwa Ichung'wah aje azungumze hapa.
Hey. Nimerembeka sijarembeka? Si nyinyi ni mama wa nguvu kweli? Ndio mnaongozwa na Mama Ruweida, Captain mama wa kazi. Si anawapenda? Nyinyi mwampenda? Asanteni. Majina yangu ni Kimani Ichung'wah. Mimi huwa nawakilisha wakazi wa pale Kiambu, constituency inaitwa Kikuyu, na pia kama kiongozi wa wengi kwa bunge. Na huyu mheshimiwa wenyu Captain Ruweida tumekuwa na yeye kwa bunge tangu term iliyopita, na mimi naweza kuambia huyu mama ni mama wa kazi anayewajali sana. Mnajua vile amewaambia hapa, wakati mlikuwa mnalia mambo ya stima, huyu mama alitusumbua sana kwa bunge ili tuweke kwa budget pesa za kuunganisha stima Lamu East. Akaona bunge hatutoshi, akamtafuta Rais William Ruto, akamwambia kabla ufike Lamu East, tafadhali hakikisha tumewekewa pesa ya stima kuunganisha watu wa Lamu East mambo ya stima. Huyu mama ni nyinyi mlimtuma ama alijituma? Mlimtuma aje asumbue? Akifika Nairobi awe wa kusumbua? Anasumbua sababu yenyu, si anawajali?
Na ndio maana wakati ametuuliza kwa heshima, sisi wote mmeona tuko wabunge kutoka kona zote za Kenya, ya wamama wa hapa Lamu East, sababu vile mmo pamoja na ile ya kuunganisha stima ili mpaka zile fish landing sites ziwe na stima, ziwe na barafu, ili wakati mmetega wavuvi wametega samaki haziharibiki kabla ya kufika sokoni. Pia mnajua Mheshimiwa Rais wakiwa na Mama Ruweida hapa Kizingitini wanawajengea soko, na wale mnasikia wakipiga hii program ya economic empowerment ni sababu hawajaelewa inaambatana aje na kuunganisha ama kufikisha stima manyumbani za wananchi na pia ujenzi wa masoko, sababu wakati soko limejengwa Kizingitini, hatutaki hilo soko liwe ati mabwenyenye watatoka Mombasa, wengine Nairobi, wawe ndio watapewa store kwa ile soko ama kwa fish landing sites, isemekane hakuna mvuvi wa hapa Lamu East ana pesa za kutosha kufanya biashara pale. Tunataka mama wa hapa Lamu awe ndiye amepewa stall kwa soko, awe ndiye ako kwa fish landing sites, ana nyumba iko na barafu, anawawekea wavuvi samaki na biashara inaendelea. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee. Ndio maana tumekuja hapa tuungane na Mama Ruweida, tuwajenge biashara zenyu. Mama mwenye ni mama soko, wale tuliita mama mboga wakati wa campaign, wengi walidhani ya kuwa yale yalikuwa mambo ya campaign peke yake. Tukaambia ajenda ya Rais William Ruto ni ajenda ya bottom up. Si mnakumbuka tukisema bottom up? Hiyo bottom up hayakuwa mambo ya campaign peke yake, ilikuwa ni mambo itaambatana na ujenzi wa masoko, iambatane na economic empowerment, iambatane na kuunganisha stima, iambatane na mambo ya fish landing sites, na pia ujenzi wa barabara zikiwemo hiyo yenyu ambaye Captain Ruweida amewaambia ilizinduliwa. Contractor ndiye amechelewa, lakini naibu wa rais ako hapa atupee report kamili vile wamepanga na rais, barabara ijengwe, Lamu East iwe ni Kenya kama zile sehemu zingine za Kenya. Kweli si kweli? Si nyinyi ndio walipa ushuru? Si maendeleo ni haki yenyu? Pia la muhimu ni umoja wa nchi yetu. Nimesikia mtu amebandikwa jina hapa, sijui imeitwa gani hiyo, eh? Fisadi Kiwembe. Si mnamjua huyo Fisadi Kiwembe? Fisadi Kiwembe ni mtu wa fitina, mtu wa chuki, mtu wa uchochezi, mtu wa siasa za ukabila na mtu wa kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya mahali walitoka. Mimi nimewaambia nimechaguliwa huko Kia.